Hamisa Mobetto amekuwa ni moja kati ya warembo wa wakati wote hapa nchini Tanzania. Ni tukizungumzia wale wasichana warembo ama kina mama wazuri zaidi, basi hatuwezi kuacha kumtaja Hamisa Mobetto. Na leo katika listi ya mastaa ambao wameweza kupendeza kwelikweli this week, wamezingatia mionekano, wamezingatia fashion, basi Hamisa Mobetto ameingia katika listi yetu kutokana na outfit mbalimbali ambazo amezivaa, na sasa hivi amekuwa ni balozi wa Kotek. Kwa hiyo kuna picha mpya za jikoni ambazo ametupostia this week. Of course Hamisa jamani ni anapendeza, tuachane tu unafiki tukiongelea katika watu ambao wanajua kuvaa, kwa sababu yeye pia ni mwanamitindo. Hata hivyo ni mwanamitindo Hamisa Mobetto, na ana duka lake la vitambaa pamoja na magauni kama hayo hapo amekuwa akiyauza kwa muda sasa. Kwa hiyo kama mtu amekuwa anajihusisha na masuala ya mitindo, urembo na vitu vingine kama hivyo, inakuwa ni rahisi sana kwake na yeye pia kuweza kupata muonekano huo mzuri wa mitindo na urembo. Okay, so kwa kifupi Mobetto leo ameingia katika listi ya mastaa wangu ama maceleb ama wasanii ambao wanajua kupendeza na wanajua kuvaa. And this week wamejua kufanya kitu kizuri kuweza kufurahisha macho yako wewe mtazamaji.
Event is happening on the 24th of August 2024.
Ukimwangalia unaweza ukasema si mama wa watoto wawili, lakini tayari ni mama wa watoto wawili ambao tayari wako katika shule ya msingi. Yaani ni mama ambaye tayari age inaanza kuwa go, lakini bado anaonekana kama ni kabinti kama miaka 18. Nyinyi si mnaona eh? Sasa kujitunza, kutunza kila kitu, kutunza akili, kutunza ngozi, kutunza mwili, kutunza afya ya moyo, kujipa amani ya moyo ndio siri ya mafanikio ya mtu yoyote ile, kunawiri na kuishi vizuri zaidi. So nadhani Hamisa pia itakuwa ni siri yake hiyo. Na kisha tunaye mwanadada Halima Kopwe, nadhani wengi tunamfahamu, huyu ni Miss Tanzania ambaye amepita, lakini ni binti fulani hivi mdogo afu mzuri sana yani, na hii ndio maana halisi ya kwamba Tanzania imeshika nafasi ya juu sana kuwa na wanawake warembo zaidi Afrika, na warembo wenyewe ndio hawa jamani. So Halima ameweza kutuwakilisha vizuri katika swala zima la urembo katika mashindano ya dunia akiwa ameipeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia mnaweza mkaona nyi wenyewe jinsi ambavyo ameweza kufanya mambo mazuri, anapiga picha nzuri, anavaa vizuri, accessories zimenyooka, yani no fake zone, nywele original. Ukitaka kujua nywele original, hebu jaribu kuirusha hivi kidogo, vaa alafu rusha hivi. Isiporuka hiyo nywele basi ujue ni katani, lakini kama ita flow kama ambavyo nywele ya Halima ina flow hapo, basi ujue hiyo ni kitu original, ni kitu yenyewe kabisa ambayo pia Halima wetu hapa amevaa. So Halima pia ameingia katika listi yetu na kongole kwake. Lakini pia katika listi yetu tunaye Miss Tanzania mwaka 2020, huyo hapa anaitwa Rosey Manfere. Na Rosey bana amekuwa akitrend trend kidogo kutokana na picha zake nzuri ambazo amekuwa akiziposti katika page yake ya Instagram. And of course kama nyinyi wenyewe mnavyoona, Rosey ni mrembo na ni mrembo kweli kweli, na hata ukijaribu kuangalia kilichomfanya aweze kushinda haikuwa janja janja, yani anaonekana kabisa she's beauty with brain jamani, au nyinyi mnaonaje? So kilichofanya Rosey aingie kwenye hii listi, kwanza no fake zone. Ukiangalia picha zake nyingi, vitu anavyovivaa ni original, lakini pia namna ambavyo lifestyle yake ipo very okay, yani hana tatizo na mtu, lakini pia iko original na yenyewe pia hanaga mambo mengi, no fake zone katika upande huu hapa. So hii ndio inamuongezea mtu urembo wake. Unajua kujiamini, kuwa mrembo ni jambo moja na kujiamini ni jambo lingine. So ndugu yetu hapa bana anajiamini sana Rosey, yani anajikubali mwenyewe, na siku zote ukijikubali kwanza wewe mwenyewe, basi watu wengine watakukubali automatically. Waga hii kogo hivyo tu automatic. Na kama wewe una mashaka na wewe mwenyewe na hujikubali kubali, unajiogopa, basi ujue watu watakuchukulia hivyo hivyo ambavyo wewe unajichukulia. Hiyo ni kanuni ya kiimani kabisa hiyo ninayokuambia hapa, na ni kanuni ya kiroho kabisa hiyo. Wewe hata kama unadhani wewe sio mzuri, sharti la kwanza jiamini, utawatetemesha sana watu wengine. So Rosey ameingia kwenye list yetu kutokana na the way ana dress up, the way anatembea, the way anavaa accessories zake kwa mpangilio mzuri, anaweka nywele zake vizuri. So tumekuwa naye leo kwenye list and I hope tutaendelea kuwa naye zaidi na zaidi, au sio bwana?
Mabosi, sisi wenyewe mabosi.
Yes, huyo hapo ndio Rose anakuja kama sterling wa movie vile. Nimependa sana hii suti ambayo ameivaa hapa, imemtoa very official, lakini pia anaonekana kama ni mtu fulani hivi mwenye hadhi yake. Wanakuambia jambo la kwanza linaweza kukutambulisha likakupaisha ama kukushusha ni muonekano wako wa nje. Unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza, basi hakikisha unakuwa na muonekano mzuri, kwa sababu huo ndio atakuwa nao akilini almost siku zote ambazo zitaendelea hapo mbele. Kwa hiyo make sure unaonekana vizuri sana siku ya kwanza unapokutana na mtu, either kwa business ama vitu vingine. Star mwingine ambaye amependeza na kutufurahisha sana this week ni huyo pa Nelly Kamwelu. Ni mwigizaji mzuri sana katika tamthilia Huba, na hapa leo bwana amekuja na kuvaa ama amekuja na vazi la star. Of course ili vazi limempendeza kwelikweli, na kama mnavyofahamu bwana huyo ana asili ya watu wa ukoo ni Russia ama ni wapi jamani? Maana sijawahi kupataga jibu la direct ama kujua moja kwa moja kama huyu ni ana mchanganyiko wa asili ya wapi na wapi, lakini hili vazi kiukweli limefanya kuwa na muonekano fulani vya amazing. Lakini huyu hakagi katika comfort zone kusema kwamba hii ndio aina ya muonekano wake ambayo anaipenda kuonekana kila siku ama ataonekana nayo. Kuna mionekano tofauti tofauti ambayo amekuwa akionekana nayo, ikiwa ni pamoja na mavazi ya crop top, yani kuacha tumbo nje. And of course kwa sababu hana kitumbo basi anapendeza ni aje. Jaribu mwenzangu na mimi mwenye kitambi ndio utajua hujui. Hatari na nusu. So mavazi ya stara yamekuwa yakimpendeza mwenyewe kama ambavyo unaona, lakini pia hata mavazi mengine ya kawaida yamekuwa yakimtoa pia, au sio? So Nelly ameingia katika listi yetu leo. Gigy Money nowadays naona amechoka masuala ya kwenda photoshoot kila kukicha na kupiga picha kwa ajili ya kuziposti tu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia hiyo ndio ilikuwaga kazi yake. Ehe, back in the days ndio ilikuwaga kazi yake. Alafu ana tattoo imeandikwaje? Justin. Who's Justin? Gigi we, hatari na nusu. Hapo baadaye tusije tukaona ua limekuja kufuta hiyo Justin. Lakini pia ana tattoo nyingine imeandikwa star, katika kuhakikisha tu anakuwa mrembo mwenye signs za kistar, sio bana? So kutokana na Gigi siku hizi kukosa mood ya kwenda photoshoot na kupiga picha mara kwa mara, ameamua tu kutumia simu yake kama hivi kupiga picha nzuri kama hizi na kutupostia katika ukurasa wake wa Instagram. Yani kiufupi ni kwamba Gigi amechoka masuala ya kujibrand. Sasa hivi anajisnap na dera, utamwambia nini? Anatupostia, habari imeisha. Kwa hiyo Gigi ameingia katika listi yetu kwa sababu this week amejitahidi kuhakikisha anavaa anapendeza bana, na picha zake chache ambazo ameziposti mwezi huu ndio hizo hapo, na hizi ndio naona zina uafadhali, na kama kawaida kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaingia sana katika list yetu, na leo ikabidi tupitie na tukakutana na picha hizi za iPhone. And the last one, as you all know, mwanamama mwenye bodi yake ni hatari na nusu. Ni kutetemesha utumuji. Na siku hizi bwana Queen Masanja ama mke wa Dr. Mwaka, kwa sababu hatujasikia bado talaka kama tayari imeshatoka, ana makusudi huyu dada. Kuna vipensi fulani hivi vya kichokozi amekuwa akivivaa sana, na kama mnavyofahamu amebarikiwa kweli kweli. Sasa hizi pensi na huu mwili basi, yani unaambiwa ni lawama tupu. But anyway, ni amependeza na anapendeza mwenyewe na muonekano wake, na tukumbuke tu kwamba Queen alibadili dini na kuwa Muislam, and of course sasa hivi hatujui nini ambacho kimeendelea, lakini hatuoni tena kule kujistiri kama alipokuwa akijistiri mara ya kwanza. Sasa hivi tunaona anaishi maisha yake hapangwingwi. Wenyewe wanakuambia hapangwingwi, mimi sipangwingwi. Anyway guys, mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Make sure unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.